Moja kati ya video ambazo zimepita hapo nionyesha namna ambavyo unaweza kutumia VPN katika mtandao ambao sikuutaja siku hiyo, lakini kabla ya hapo nitoa video pia mwanzo namna ambavyo unaweza kutumia mtandao bila kuwa na bando katika mtandao fulani. Sasa lakini ikaonekana kwamba ile video ina makosa, so YouTube wakaifuta katika platform ya YouTube, so ikabaki hivyo. Sasa nika re-upload nyingine namna ambayo nikaelekeza na imekuwa na mwitikio baadhi ya watu pia, lakini hapa video pia nimekuja kuelekeza leo namna ambavyo kama unaweza kutumia VPN nyingine tena katika mtandao ule ule wa video ambayo ilipita. Ungana nami hapo, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kama umesubscribe ili kila tunapokuwa tuna upload video za namna hii unakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata na unakuwa hupitwi na chochote. Mimi naitwa Vinemax. Cha kwanza hakikisha kwamba umesubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe na umetana na notification bell ili kila ambacho tunakuwa tuna upload unakuwa ni mtu wa kwanza kuvipata. Hii ni Vinemax na hii hapa ni video kukuonyesha namna gani unaweza kutumia VPN hapo. Kitu cha kwanza utaingia katika Play Store yako, utaifungua application yako ya Play Store katika simu yako ya Android. Then katika search bar utaitafuta search bar popote pale ulipo kialama cha kusearch, then utaandika Omanova VPN. Hata ukiandika Omanova tu inakuja kwa sababu iko peke yake. Utaandika Omanova VPN then uta search Omanova, itakuja kama hiyo hapo. Mimi nimekwisha kuinstall tayari, lakini kama huja install hakikisha kwamba umeinstall kwa sababu hii hapa hakikisha kwamba umeinstall ili kuletea kama menu mimi hapa hivi. Menu iliyokuja kwangu imeniletea kwenye kuuninstall na kuopen. Sasa wewe uta install kwa sababu itakuwa imekuletea button ya kuinstall. Then ukisha install settings ni kama zile ambazo za video iliyopita. Kama hujaangalia video, hebu hakikisha kwamba umegusa hiki pop up kitakachotokea hapo juu ili uingie katika video hii hapo na iangalia. Lakini pia kuna hii hapa ya pili inaitwa Azanet Pro. Azanet Pro. Utaandika majina yanaonekana hapo. Azanet Pro utaisearch then itatokea. Hizi zote zinafanya kazi kwa server moja kwa sababu hata ukiangalia jina hapo zote zimetengenezwa na mtu mmoja na kampuni moja, Solnet Solutions. Sasa kwa sababu hizi hapa zote zinakuwa zina server zinafanana, yani wale server wanafanana, so unaweza ukawa unatumia moja server yake wakawa wako busy sana. Sasa kitu ambacho kitakusaidia ni kwamba ukihama ukishift kwenda kwenye nyingine unakuwa unapata inaweza ika connect tofauti. Unaweza ukatumia nyingine ikawa iko busy na users wengi, lakini nyingine ukaingia ambayo ina users wachache ika connect fresh. Kwa Azanet Omanova, lakini pia kuna BDnet. Sasa utaifungua Omanova au Azanet yote zote zitakuwa zina muonekano ambao unafanana, tofauti rangi tu ya UI ile rangi zinakuwa tofauti. Lakini pia hakikisha kwamba ukiwa umeifungua pale kwenye kialama, kuna kialama fulani hapo juu, vialama vya doti tatu, utagusa hapo. Kama huja update, hakikisha kwamba umei update ili kuletee server automatically na isikusumbue. Na utaseti kama hivi hapa, hakikisha unafuata kama ambavyo nimeseti hapo, unaweka A2 first DNS server 01 imeandikwa 2025 new method, lakini hapa kwenye server unaandika auto select server Omanova VPN. Lakini kama ni Azanet itakwambia Azanet VPN. Lakini hichi kialama cha tiki chenye DNS hakikisha kwamba Cloudflare DNS umeiwasha. Ukishaiwasha hapo ndio utagusa button hiyo hapo chini imekuandikia connect. Mimi hapo nimesha connect ndio maana imeandikia don't stop na ndo naitumia mpaka sasa hivi. Then kuna BDnet pia. BDnet pia ni hiyo inatengenezwa pia na kampuni moja hiyo hapo ambayo nimetoka kuelekeza pale mwanzo kwamba Solnet Solutions wametengeneza hizo zote tatu ambazo, lakini pia wana zingine, lakini ambazo tunazungumzia hapo ni za mtandao ule ambao tulitoka kuzungumzia kabla. Lakini hii hapa BDnet pia inafanya kazi moja pia. Kwa hiyo hii hapa ina users wengi kwa sababu hata katika video iliyopita nimetoka kuionyesha, sasa ndio ambao watu wakawa wanaitumia. Lakini ukiona hii hapa i connect zile zingine ambazo nimetoka kuelekeza pale, kwa sababu zote zinakuwa zinafanya kazi moja. Unaweza hii hapa ikawa busy kidogo ka connect kwa nyingine ikakubali. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa sababu haya matangazo kama haya hapo tunakuwa tunakutengenezea wewe ili uweze kupata na usipitwe na chochote kuhusiana na vitu kama hivi hapa. Tunafundisha na kuelekeza vitu vingi zaidi ya hiki hapa ambacho umetoka ukiona sasa hivi, lakini vyote ni vya msingi. Mimi naitwa Vinemax. Katika video nyingine tena, kisha kama umependa video na like, lakini toa comment yako katika video zijazo, pengine tukutengenezee ya aina gani. Kuna wale ambao wanahitaji VPN za aina gani, za namna nyingine tena tunaweza tukatengeneza video na tuka upload ili kila kitu ambacho tunakuwa Ni cha msingi na unahitaji kwenda kukipata, huwa unakipata kwa wakati. Asante.
여기는